Mtu kutoka kwa mtu mbaya akageuka kwa mtu mzuri, akaanza kuzinena zile habari ambazo mwanzo alikuwa akizipinga, anakuzipiga vita, ni kwa sababu alikutana na Yesu. Sikiliza watu wa Machimboni, sikiliza watu wa Tanga, nataka niwaambie watu wa Mungu, ni kweli kuna mambo kwa akili za kibinadamu hayawezekani. Ni kweli kuna mambo umeyakatia tamaa, kuna ugonjwa ambao umeenda Muhimbili ukaambiwa haiwezekani. Ni kweli kuna watoto wako ambao wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya, wamejiingiza kwenye uvutaji wa tumbako, wamejiingiza kwenye uvutaji wa bangi. Mama, haujui utafanyaje, baba, haujui utafanyaje, haujui utaisaidiaje familia yako. Lakini nataka nikwambie mtu wa Machimboni, yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, tumekuja kukwambia kwa Yesu yanawezekana. Ule ugonjwa ambao umeambiwa hauwezekani hospitali, tunataka tukwambia kwamba yuko Yesu ambaye anaweza akakuponya tena, yeye ambaye anaweza akarudisha tumaini lako lililopotea. Ni kweli umekataliwa, ni kweli umedharaulika, ni kweli umekatiwa tamaa, kila mtu amejitenga na wewe, lakini tumekuja kukwambia Yesu bado hajakutenga, Yesu bado anakupenda. Ndio maana ametutuma tuje tuseme na wewe. Ni kwa sababu ana haja na maisha yako, ni kwa sababu wewe watamani machoni pa Mungu, ni kwa sababu wewe watamani machoni pake Mungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ni furaha mbele za Mungu kwa mwenye dhambi moja anapookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Petro baada ya kuona mambo haya, Petro akasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Ndio maana Petro baada ya kuona mambo haya, Petro akastaajabu, akafungua kinywa chake akasema, hakika ninatambua ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa yeye amchaye na kutenda haki hukubaliwa. Watu wa Machimboni, tumekuja kuambia ya kwamba hakika Mungu hana upendeleo. Huyu Yesu ambaye tunamhubiri hakika hana upendeleo. Yeye haangalii kama wanadamu anavyoangalia, yeye habagui kama wanadamu anavyobagua, yeye habagui kama wanadamu walivyo, bali kila mmoja amchaye na kutenda haki hukubaliwa. Yeye ambaye anapofungua moyo wake, Yesu anaingia kwenye maisha yake na kufanyika kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita na tazama yamekuwa ni mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Huyo ndiye ambaye tumezileta habari zake, huyo ndiye ambaye tunazinena habari zake, yeye ambaye amebeba utoshelevu wa kweli. Nataka niwaambie watu wa Mungu, umaarufu hautakusaidia mtu wa Mungu kama hautakuwa na Yesu kwenye maisha yako. Dini yako haitakusaidia, dini yako itakuwa si chochote kama haiwezi kukusaidia kushinda dhambi. Dini yako haitakuwa si chochote kama wewe haikusaidii kuweza kutoka kwenye vifungo vya magonjwa, kama haikusaidii kutoka kwenye hiyo hali ulionayo, kama haiwezi kukusaidia kushinda mambo ya dunia, haitakuwa chochote mtu wa Mungu. Ndio maana tunazinena habari za Yesu, ndio maana tunazileta habari za Yesu Kristo wa Nazareti, yeye ambaye alishinda kifo na mauti, yeye ambaye mauti haikuweza kumshika, alishinda kifo na